Mwaka 2022, timu ya taifa la Argentina ilibeba kombe la dunia lililochezwa huko Qatar, na kutokana na mashindano haya, hata ambaye hakuijua nchi hii alipata kuifahamu. Hakuna habari ambayo haikulitaja jina Argentina. Lakini hii si mara ya kwanza kwa Argentina kuingia katika habari kubwa duniani. Iliwahi hapo kabla, lakini si kuhusu michezo, bali ni kuhusu mambo ya kisiasa. Nchi nyingi duniani viongozi hasa maraisi huchaguliwa kila baada ya miaka kadhaa, na ndivyo ilivyokuwa kwa Argentina. Lakini mwaka 2001 nchi hii ilitawaliwa na marais watano ndani ya siku 12 tu. Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Abdul Nonge, tutafahamu nini kilisababisha tukio hili. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwishoni mwa mwaka 2001, nchi ya Argentina ilikumbwa na machafuko na maandamano ya wananchi walioshika mabango sehemu mbalimbali za nchi hiyo. Nchi ilikuwa ikikabiliwa na deni kubwa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 93 kutoka shirika la fedha la kimataifa, yani International Monetary Fund, IMF, hadi ikafikia wakati shirika hilo likagoma kutoa msaada wowote Argentina. Kutokana na hali mbaya ya kiuchumi, mamlaka za fedha nchini humo zikapitisha sheria ya kuweka ukomo wa kiwango cha kutoa pesa katika benki, yaani hukutakiwa kutoa pesa kuzidi kiwango kilichowekwa, hata kama kwenye akaunti yako una pesa kuzidi kiwango hicho. Maandamano hayo yalitokea mwezi Disemba mwaka 2001 na kufikia kilele chake siku ya tarehe 20 mwezi huo, na yalipewa jina Argentinazo. Maandamano hayo yalikuwa makubwa zaidi makao makuu ya Argentina katika jiji linalofahamika kwa jina la Buenos Aires, jina linalomaanisha hewa safi, lakini hali mbaya ya kisiasa ikachafua hali ya hewa. Kabla ya kuendelea, wacha tufahamu kwa uchache nini kilitokea hapo kabla hadi kupelekea machafuko haya. Miaka miwili kabla ya anguko la uchumi, yaani mwaka 1999, Bwana Fernando de la Rua alishinda uchaguzi na kuwa rais wa Argentina kupitia chama kilichoitwa Alliance for Work, Justice and Education. Uchumi wa Argentina ulianza kupata mtikisiko kufuatia sera iliyotungwa na kutekelezwa mwaka 1991 na serikali iliyopita ya Rais Carlos Menem. Mkakati huo ulifanya kazi kwa miaka 6 ya mwanzo, lakini baadaye uchumi ukaanza tena kushuka chini. Ili kufanya mpango wao kuendelea kufanya kazi, Argentina ililazimika kukopa mamilioni ya dola kutoka IMF ili kuinua uchumi wao. Wakati wa kampeni, Bwana Fernando de la Rua aliahidi kuinua uchumi wa nchi hiyo na alitembea na kauli iliyosema, nukuu, "Pamoja nami peso moja dola moja," mwisho wa nukuu. Peso ni jina la fedha ya Argentina kama vile ilivyo shilingi kwa Tanzania, Kenya na Uganda. Kauli hiyo ilimaanisha kwamba fedha ya Argentina ingekuwa na thamani sawa na dola ya Marekani. Lakini baada ya kuingia madarakani, alishindwa kuitoa nchi hiyo kwenye anguko la kiuchumi na hivyo akaendelea kutegemea misaada ya IMF na deni likazidi kuwa kubwa. Mwishowe Rais de la Rua akaamua kujiuzuru na kuwapa nafasi chama cha upinzani kinachofahamika kama Peronists, lakini wakakataa kuchukua ofisi ikiwa katika hali mbaya. Licha ya hivyo, Rais de la Rua akaendeleza uamuzi wake wa kujiuzuru na akakamilisha siku ya tarehe 21 Disemba mwaka 2001. Maandamano yalikuwa makubwa sana nje ya ikulu ya Argentina inayofahamika kama Plaza de Mayo, na watu takriban 27 waliuawa na mamia wakijeruhiwa kutokana na vurugu zilizoendelea eneo hilo. De la Rua hakuweza kuondoka kupitia barabara maana alihofia usalama wake, hivyo helikopta ya kijeshi ikaja kumchukua kutoka eneo hilo, na tukio hilo la rais kuondoka ikulu lilirushwa mubashara kwenye televisheni ya taifa, na jambo hilo likasababisha maandamano kupungua. Kulingana na katiba ya Argentina, Seneta Ramon Puerta akachukua nafasi ya urais kwa muda mnamo tarehe 21 Disemba mwaka 2001, na alichukua nafasi hiyo wakati uchaguzi mwingine unasubiriwa. Hali ikawa tete wakati wanasubiri nani atakuwa rais, maana kila mwanasiasa aliye katika ngazi ya juu alitamani nafasi hiyo, hivyo kulikuwa na mabishano na malumbano ya wao kwa wao. Washindani wakuu walikuwa magavana wa majimbo makubwa matatu, lakini baraza la Congress likaamua kumpa nafasi hiyo gavana wa moja kati ya majimbo madogo kabisa anayefahamika kama Adolfo Rodriguez Saa. Mtu huyo akawa rais wa Argentina mnamo tarehe 23 Disemba mwaka 2001.
Lakini hiyo haikuzima machafuko, na rais huyo mpya aliyeteuliwa na bunge, yaani Bwana Rodriguez, hakuweka akilini kuwa yeye yupo katika kiti cha urais kwa muda tu, hivyo akataka kuzima nguvu ya magavana wa upinzani wa chama cha Peronists. Hotuba yake aliyoitoa mara tu baada ya kuingia madarakani ilionekana kuwa mbaya na yenye ahadi nyingi za uongo. Teuzi alizofanya za baraza la mawaziri hazikuleta picha nzuri, maana viongozi alioteua walisemekana kuwa ni wala rushwa, na jambo hilo likapelekea machafuko kuanza upya. Baada ya kuona ghasia zinazidi kuongezeka, Rais Rodriguez akaamua kujiuzulu siku 7 tangu uteuzi wake, yaani mnamo Disemba 30 mwaka 2001. Nafasi ya urais ikaangukia tena mikononi mwa Ramon Puerta ambaye aliikataa tena. Nafasi ya urais ikabaki wazi kwa muda wa siku moja, na ilipofika siku ya pili, yani Disemba 31 mwaka 2001, spika wa bunge Bwana Eduardo Camon akateuliwa kuwa rais, lakini uteuzi huo ulikuwa ni wa muda tu. Na ilipofika tarehe 2 Januari mwaka 2002, bunge likafanya tena uteuzi na kumteua Eduardo Duhalde kuwa rais wa Argentina, na hivyo kufanya yeye kuwa rais wa tano kuhudumu ndani ya siku 12. Jambo hili linashangaza sana, lakini hebu tujikumbushe kidogo. Mabadiliko ya serikali ya nchini Argentina yalitokea mara tano ndani ya siku 12, yaliyoanza rasmi siku ya tarehe 21 Disemba mwaka 2001, ambapo Rais Fernando de la Rua aliyehudumu kwa miaka miwili alijiuzulu na kufuatiwa na Seneta Ramon Puerta aliyehudumu kwa siku 2, kisha akafuatia na Adolfo Rodriguez Saa aliyehudumu kwa siku 7, kisha akaingia Eduardo Camano aliyehudumu kwa siku 2, na baadaye akaingia Eduardo Duhalde aliyechaguliwa kama rais na akahudumu kwa muda wa mwaka mmoja, miezi 4 na siku 23. Hali mbaya ya kiuchumi iliendelea Argentina kwa miaka kadhaa kutokana na kutokuwepo kwa ajira na uwepo wa madeni makubwa. Lakini Rais Duhalde alijitahidi kudhibiti hali hiyo kabla ya muda wake kuisha, na nafasi ya urais ikachukuliwa na rais aliyefuata aliyeitwa Nestor Kirchner. Kwa msaada wa waziri wa uchumi wa nchi hiyo Bwana Roberto Lavagna, nchi hiyo ikafanikiwa kudhibiti mdororo wa kiuchumi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda stori zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika chaneli yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua stori yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya chaneli yako. Hivyo ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, chagua stori unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765 535982.